Ujambo na karibu. Chapisho la hivi karibuni la Rais William Ruto lilimlenga mwenyekiti wa KANU Gideon Moi pamoja na Standard Media Group limezua mjadala mpya mtandaoni. Wakati huu Wakenya wengi hawajadili tu kile alichosema bali pia wanauliza ni nani anayeandika machapisho haya? Ujumbe wa rais uliotolewa Alhamisi ulikuwa na matumizi mengi ya herufi kubwa, tuhuma kali na lugha ya kawaida ambayo wengi walihisi haifanani na ile inayotarajiwa kutoka kwa mkuu wa nchi aliye madarakani. Muda mfupi baadaye mtandao wa X ulijaa vichekesho, meme na maswali kuhusu ni nani anayesimamia akaunti ya Ruto siku hizi. Chapisho hilo lilikuja siku moja baada ya Ruto kuishutumu Standard Media Group kwa kile alichodai ni kampeni ya kuchafua jina la serikali yake. Kisha akamgeukia Gideon Moi akimtuhumu kujificha nyuma ya madeni huku wafanyikazi wakidaiwa kukaa kwa miezi kadhaa bila kulipwa mishahara yao. Iwapo machapisho hayo yanaandikwa na Ruto mwenyewe au wanachama wa timu yake ya mawasiliano bado haijafahamika. Hata hivyo, swali moja linaendelea kujitokeza. Ni nani anayemtweetia rais siku hizi? Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea mitandaoni haswa baada ya ujumbe kuandikwa, ujumbe ambao unaonekana si wa rais, kwa sababu Wakenya wengi wanasema ya kwamba wanafahamu maandishi ya rais, bali kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kilikuwa na matumizi mengi ya herufi kubwa, jambo ambalo Wakenya wengi wanashuku ya kwamba maandishi hayo si ya rais, bali huenda ikawa ni baadhi ya watu ambao walichukua jukumu hilo. Je, ni kweli kama ni ya rais ama si ya rais? Wakenya wengi wametoa maoni yangu. Kwa hivyo ni madai fulani hivi ambapo Wakenya wanaangalia ujumbe wenyewe, bali hawaangalii ujumbe unasema nini, ila wanaangazia nani haswa ameandika ujumbe huo, kisha baadaye wanaulinganisha ni rais ama ni mtu mwingine. Wengi wanasema ya kwamba si rais, ni mtu mwingine. Langu jina ni nashukuru sana kwa kuni piga support. Endelea kufanya hivyo hivyo, Mungu wasaidie, nisaidie na mimi ili tuendelee kukuzana katika tasnia ya kila sehemu, tuweze kufahamisha na kisha ya kwamba una subscribe kwenye channel hii ili upate uondo kamili na mambo jinsi yanavyojiri nje na ndani ya nje. Nakutakia kila heri, Mungu akusaidie na kufungulie milango ya heri, zaidi ya yote akupatie afya nzuri yenye amani na upendo.